Habari za wakati popote pale ulipo, karibu sana ChazBEDA TV Habari. Ili kupata habari motomoto, usahau kubonyeza kitufe cha subscribe kwa kwanza kupata habari hizi. Na hii ni habari maalum kuhusu Maasai Cultural Tourism Festival inafanyika leo Jumamosi katika viwanja vya magereza pale Kisongo. Mkurugenzi mtendaji wa Maasai Cultural Tourism Festival ambaye ndiye mwandaaji wa tamasha hili la kitamaduni, ndugu Lekoko Lepilal, ana haya ya kuongea kuhusiana na Maasai Tourism Cultural Festival. Tupate taarifa zaidi.
Kwa sasa hivi maandalizi ya Maasai Cultural Tourism Festival yamefika kileleni, na leo tumeanza kwa kuwa na majadiliano ya aina ya jamii tunayohitaji. Tumezungumza masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya elimu, masuala ya utamaduni, masuala ya maisha ya mwananchi wa kawaida hasa Mmasai, ili kuepusha mgongano wa kidini, wa kielimu, kuepusha mgongano wa masuala ambayo yanaweza yakaleta athari kwenye utamaduni. Tumekuwa na watu ambao wameleta mijadala. Tumekuwa na wasomi kutoka kada mbalimbali, tumekuwa na Wakristu, tumekuwa na Waislamu, tumekuwa na viongozi wa kimila wenyewe, ndio mijadala ambayo imeendelea. Lakini pia tumekuwa na wabobezi wakubwa ambao wamewasilisha mada mbalimbali. Tena ni vijana wa Kimasai wamesoma na wanafundisha vyuo mbalimbali. Tumekuwa pia na marafiki zetu kutoka Uganda ambao wamewasilisha mada na wamezungumza. Lakini kubwa zaidi tumekuwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo imeeleza hatua tatu ya urithi ambao unakwenda kupendekezwa UNESCO kuwa urithi wa Kimasai. Hatua tatu. Hatua ya kwanza Enkipaata, Eunoto na Orngesher. Kwa tumepata mtaalamu ambaye ametupitisha na jamii imeelewa kwa mapana.
Tamasha hili la leo, viongozi wa mila ya Kimasai almaarufu kama Malaigwanani wamekutana ili kujadili mambo mbalimbali yanayohusu kabila na desturi na mila za kabila hilo la Kimasai, ambapo katika kikao hicho walikuwepo wadau mbalimbali wa masuala haya ya mila na utamaduni, wakiwemo viongozi wa serikali na wadau wengine, akiwemo aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya maridhiano Tanzania. Lakini pia katika kikao hicho alialikwa mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TATOA, ndugu Elias Steven Lukumay. Akiongea katika kikao hicho, ndugu Elias Steven Lukumay amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyodumisha amani katika taifa hili na kuendeleza masuala ya mila na utamaduni. Aidha, ndugu Elias Steven Lukumay amewasa wadau mbalimbali kuendelea kuzitunza na kuziendeleza mila na tamaduni za Kimasai. Tupate taarifa zaidi.
Nilikuja hapa sikutarajia nitapewa hizi mic. Kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana uongozi huu na nashukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu Lekoko, Amani na Mzee Zablon ambaye ni mzazi wangu ambaye yuko hapa. Nawashukuruni wote. Nawashukuruni kwa kuniamini kunipa mic hizi niseme mawili matatu. Lakini langu kubwa kwenu ni kuwapongeza sana waandaaji wa jambo hili. Waliponishirikisha mimi Mzee Amani na Lekoko, nilijisikia fahari sana. Nikasema watu wote wanaotumia nguvu zao, akili zao, maarifa yao kulinda utamaduni wetu, kulinda culture yetu ni watu wa muhimu sana, si ndio jamani? Na sisi tunaokubali kuja hapa kuweka muda wetu na kutoa msaada, lakini pia kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, ni watu wa maana zaidi, kwa sababu jambo hili haliwezi kuwa la uongozi tu, ni jambo ambalo lazima sisi kama jamii tushiriki, tuchanganyike, lakini pia tutoe muda wetu kuhakikisha linafanyika kwa ufanisi mkubwa sana, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwamba mmelisimamia na mnaendelea kulisimamia, lakini kuhakikisha shughuli inakuwa ya mafanikio. Lakini mwisho kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu bila ya yeye kutupa utulivu, amani na upendo ni vigumu sana kuwa na mambo kama haya. Haya ni mambo yanaweza kufanyika kwenye sehemu, kwenye nchi, kwenye mazingira yenye amani na upendo. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais Amekuwa mstari wa mbele kusisitiza amani, lakini pia kuruhusu jamii zifanye mambo ya kimila kama haya, na ndio maana yeye anaitwa Chifu Hangaya kwa sababu anaamini katika kuidumisha mila na desturi. Asingekuwa anaamini kwenye kudumisha mila na desturi, labda hata tusingeruhusiwa kukaa mahali hapa. Kwa hiyo tunakaa mahali hapa kwa sababu rais pia ni muumini na ni mtu ambaye anaheshimu mila na tamaduni zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo nikisha kusema hayo na kuwapongeza waandaaji, lakini naomba kila mwaka jambo hili liwe bora na bora zaidi, si ndio? Na ikimpendeza Mungu, siku moja Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi, kwa sababu sisi tunafanya vizuri kuliko wengine, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki, na natakia kila laheri kwenye kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa la kipekee, la kihistoria na kumbukumbu.
Kikao hicho pia viongozi hao wa mila ya Kimasai almaarufu kama Malaigwanan walifanya kitendo cha kumbariki mwenyekiti huyo wa wamiliki wa malori Tanzania, ndugu Elias Steven Lukumai. Tupate taarifa zaidi.
Mikitonyora Samia, mikitoponiki Enkai ina ilo muradi lishetaki yiok enaaji. Metijing'a idil napishana. Ormuraa lai lamelono, riziki nena, loolalang'a lenkai, entaa irmaasai, metanarrata Samia. Enoto nini? Mekini pesa ito nini? Upate pesa ukikaa bila kutoa jasho, akuletee nyumbani ukikaa kabisa. Chukua pesa. Ele mulele nyorogirgara, no pesa ito. Noto ito, noto te Kenya, mikiakini do. Nekiakini te Kenya, tokiakini te Uganda. Noto pesa ito. Mikitoni irmaasai esira. Baba le Uganda, noto pesa ito. Mikiaku enteke nabor. Etata pookin nisipisipi. Oinikini, raka nisip, raka neminyitukurua, raka nisip, niu olayioni, raka nisip, niu entito, raka neminyitukurua, entaa olang'a lenkai, matushulata, matulautu niborr ele doyio, entaa olang'a lenkai, entehetaki yiok enaaji, entehet eneng'oto, teheta papa, mikitoponiki Enkai, mikitapaliki, enoto pookin. Nashukuru.
Na mtazamaji wa ChazBEDA TV, tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na sasa moja kwa moja tunaangazia upande wa habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani, moja kwa moja tunaangazia ligi kuu ya soka Tanzania Bara, NBC Premier League, ambapo jana Dar es Salaam Young Africans wamerejea kileleni katika mchezo waliocheza dhidi ya timu ya KMC na kupata ushindi mnono wa jumla ya magoli 6-1. Katika mchezo huo mchezaji bwana harusi mtarajiwa Stefan Azizi King akipachika jumla ya magoli 3 peke yake, wengine wanasema ni hat-trick, huku Prince Dube akiandika goli moja pamoja na Maxi Mpia Nzengeli naye akitandika goli moja na kuhitimisha idadi ya magoli 6-1 ambayo Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi huo mnono dhidi ya KMC. Kwa ushindi huo sasa Dar es Salaam Young Africans wamerejea kileleni mwa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 49 wakiongoza ligi hiyo. Nafasi ya pili ikishikwa na Wekundu wa Msimbazi wenye jumla ya pointi 47, huku Azam FC yenyewe wanalambalamba hawa wakishika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 39. Na mkiani wanayeburuza mkia katika ligi hii ya soka Tanzania Bara ni Ken Gold ambao wanashika nafasi ya mwisho kabisa katika msimamo wa ligi wakiwa na pointi 10, na chini kutoka mwisho nafasi ya pili ni Kagera Sugar ikiwa na jumla ya pointi 15, huku Tanzania Prisons yenyewe ikishika nafasi ya tatu kutoka chini ikiwa na jumla ya pointi 17. Naam, tunaendelea na taarifa hizi za habari za michezo ambapo aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha mwenye umri wa miaka 61, raia wa kule Algeria, ametangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Modern Sport inayoshiriki ligi kuu kule nchini Misri. Modern Sports inakamata nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu nchini Misri EPL ikiwa nafasi ya 18 baada ya kukusanya pointi 8 tu kwenye mechi 13 za Egyptian Premier League. Kwa kifupi, hii klabu ya Modern Sport ni kama vile Ken Gold ya Tanzania ambayo nayo inashika mkia.
Naam, na kwa taarifa hiyo basi tunakamilisha taarifa hii ya habari. Asante sana kwa kufuatilia ChazBEDA TV Habari. Ili kupata habari motomoto punde zitokea hapo, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizi. Asante sana na niwatakie siku njema. Kwaherini.